Haya basi, wacha nimpigie huyu ndugu
Benjamin.
anaitwa Benjamin ili tusikie hii kesi yake. Anasema yeye amekosana na mzee kwa sababu mzee alikosana na mke wake na huyu mke wake anafaa kurudi, lakini mzee amekataa. Wangependa tumsaidie kupatana na mzee. Hello, Kariuki, habari gani?
Hello? Yes. Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu huwa anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa, anasema atenda shamba akimea mkia.
Mm.
Sasa mambo kama hiyo sasa. Alafu baadaye kuna wakati alikuwa anataka kuchoma nyumba, mimi nilikuwa nimevunjika mguu, nilikuwa nimepatanga ajali,
Mm. Mm.
hakukua huku, alikuwa kwao. Sasa nikamtumia fare, akakuja akakaa siku 4, akaanza kuongea na mwanaume mwingine kwa simu, akimwambia huyo mwanaume hata bado sitaki mambo yako, unanidanganya danganyanga tu kila siku.
Mm. Okay, kwa hivyo alikosana na babako kivipi?
Nikamuuliza kwa
Alikuwa anaongelesha babako vibaya, eh?
yani walikosana kulingana na tabia zake ndo zilifanya wakosane na babangu.
Okay, kwa hivyo vile alienda baba amekataa arudi.
Babangu amekataa arudi.
Na wewe unataka arudi.
Na mimi nataka arudi. Na sasa wanaona ni kama anakuja atakuja kuniua kwa sababu alikuwa anataka kuchoma nyumba tukufe sisi wote pamoja na watoto.
Mm. Kwa hivyo ikiwa ni huyu ni mwanamke wa hiyo tabia, mbona unataka kurudiana na yeye?
Nataka tu turudiane naye kwa sababu mimi sioni kama sina choice ingine.
Una kesi ingine unamaanisha nini?
Sina choice ingine, yani mimi sioni kama mimi sitaki msichana mwingine, namtaka tu yeye.
Unataka tu huyu ambaye anataka kukuchoma kwa nyumba.
Juu amejaribu kuomba msamaha babangu, hata wazazi wake wamejaribu kumuomba msamaha babangu, lakini babangu ameshikilia tu ati kama atarudi tuame kwa compound tuwe tuishi kwa boma ingine, yani tuende tukomboe tuishi kwa boma ya kukomboa.
Mm. Mm. Kwa hivyo umeleta hii patanisho ili tupigie babako akubali huyu msichana arudi. Kwa sababu wewe unataka arudi. Hauna choice nyingine. Na mko na watoto na yeye?
Tuko na watoto wawili vijana
Hawa watoto wako wapi?
wako naye huko penye yako Nandi.
Oh, alienda Nandi Hills na hawa watoto. Okay, kwa hivyo unataka uongee na baba kabla ya kuongea na msichana arudi. Na msichana naye yuko tayari kurudi?
Ako tayari, hata wazazi wake wamejaribu kuomba msamaha, yeye mwenyewe amejaribu kuomba msamaha. Hata mimi nimejaribu kutumia hadi wazee wa kijiji wamuombe msamaha, yani wamuombe msamaha kwa niaba yangu, lakini sasa ameshikilia tu hivyo, hataki arudi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndio mimi nilikuwa najaribu tu mwenyewe muongee na yeye, alafu mumwambie tu hata kama hatakuja, yani akuje tu akae tu kwa boma, mkubalie tu akuje tu akae, hata kama hakuna maneno, yani akae tu kwa mlango tu, hata kama watashughulika na yeye, mi tu nikuwe tu na yeye.
Mm. Mm. Haya. Okay. Haya, shikilia hapo basi, tutafute mzee ili uongee naye na muone kama mtaweza suluhisha hii kesi yako, sawa?
Asante.
Usikate simu tafadhali, tulia hapo kidogo, tunatafuta mzee, eh?
Sawa sawa.
Haya, wacha tutafute mzee baada ya dakika kama mbili. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia Bwana Ndung'u
Please enter your complete PIN number.
ili tusikie yasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu kijana na tuone kama ataweza kupatana.
Halo.
Halo Bwana Ndung'u.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna kijana wako ametutumia SMS hapa. Anasema eti mmekosana kidogo kwa sababu umekataa arudishe msichana wake ama bibi yake. Kwa hivyo angependa labda kukuomba msamaha ili ukubali huyo mke arudi.
Okay, ile kitu iko siwezi kubali bibi arudi, sababu kulingana na vituko vyenye alikuwa anafanya kwa nyumba. Kuja vituko vyenye alikuwa anakuja kwa nyumba, fanya kwa nyumba mpaka anagonga matoke ni ya simu ya stima.
Anagonga token ya stima.
Yaani nini kitu sanduku ya stima.
Oh, ile sanduku ya stima, ile ya mita.
Ya mita, ya mita box.
Anagonga kwa nini?
Yaani akitaka kwenda kwao huyo bibi anakuwa kama mwenda simu kila wakati, anataka kusema, anasema apewe transport ya kwenda nyumbani,
Ah, analeta kisirani.
aende kwao dakika hiyo hiyo, hakuna kugojea.
Yaani hata ngojei watu waongee na hata asemi anataka kwenda kwa nini?
Dakika hiyo hiyo. Sasa ile kitu iko, mimi niliamua kama mzazi, sababu akizuia kila wakati, hiyo sio mara ya kwanza. Akizuiwa kila wakati, anasemanga saa ingine nisipoenda nitajinyonga, nisipoenda nitajitupa mtoni.
Mhm.
Unasikia sasa? Mpaka mimi kama mzazi naongea na wazazi wa kutoka kwao,
Mhm.
eh?
Ehe.
Wananiambia nimpe transport aende nyumbani. Sasa mimi
Oh, umechoka na hiyo eh?
nimechoka na huyo mwanamke mpaka sasa nikasema hii mwanamke kijana atafuta bibi mwingine aoe,
Atafute tu mwingine aoe.
sababu niliona kama anafukuza mpaka bwana yake na rungu,
Anakimbiza karaoke na rungu.
anafukuza yeye na rungu mpaka anazuiwa na ndugu yangu mdogo, yaani mkubwa, hiyo ndiye anaenda kuamua. Sasa mimi nikasema hiyo mambo mimi sitaki kwangu.
Okay, na wakiamua kwenda kuishi kwingine?
Mimi niliambia bwana yake yeye kama anataka bibi, sababu sijui penye walipendania, aende akomboe nyumba achukue bibi yake wakae, lakini sio kwangu. Kwangu bibi akifanya vituko ikuwaga kama ni mkutano. Sasa hiyo ni kitu mimi nilikataa.
Haya, karaoke.
Yes.
Unasikia vile mzee anasema?
Nasikia.
Haya, ongea na mzee.
Halo?
Halo.
Habari ya leo?
Salama sana.
Nilikuwa nasema umwache tu ya akuje tu, hata usishughulike na yeye tu, ya akuje tu akae tu, alafu umwangalie tu vile atakaa.
Kusikia vizuri. Halo.
Nasema umwache tu yeye akuje tu akae tu, na usimuulize hata swali tu. Unajua hata mtu anabadilisha tabia kulingana vile hata yeye mwenyewe anaona.
Unajua huyo bibi yako wanakuwa na kiburi sana, sababu tunakumbuka akikuja nyumbani ukimpea simu aongee na mimi hawezi ongea. Nataka nikuulize, hata akirudi hiyo nyumba nani atapeleka mali kwao? Sababu wako na kiburi kwa wazazi, atakaa nyumba gani ama atakaa wapi?
Ndio nasema hello,
Sikia huyo bibi yako kama watu ya nyumbani hawamtaki, majirani hawamtaki, atakaa aje?
ndio nasema umwache tu ya akuje. Unajua mtu hata anaendanga jela akiwa mwizi, lakini anarudi akiwa pasta.
Nataka nikuulize, hiyo ni mara ya ngapi?
Umwache Ni safari mingi lakini ni safari mingi lakini umwache tu ya akuje akae tu, hata umwangalie tu, hata usishughulike na yeye ama ushughulike na mambo yetu.
Ni mara ya
Wewe umwache tu ukuje, kulingana vile atakuja kukaa ndio itasema kama ni mtu ataishi ama sio mtu ataishi. Umwache tu yeye, umupatie tu last chance.
sasa hizi ni safari ya tatu.
Na si unaona hata wazazi wake wamejaribu kuongea na wewe, hata yeye mwenyewe amejaribu kuongea na wewe, anasema tu msamee tu juu hata saizi watoto ni wagonjwa, amepelekwa hospitali mara tatu na haponi huyo mtoto mkubwa, na sijui ni nini inakula watoto. Watoto wote wamekuwa wagonjwa mwezi mzima, wanarudishwanga hospitali kila siku na ijulikani ni nini inauma watoto.
Sasa niulize. Nataka nikuulize. Hiyo bibi yako sasa wewe unamtetea. Hiyo kiburi amemaliza. Mimi kama mzazi sababu hataki kuongea naye. Hiyo kiburi amemaliza.
Amemaliza kwa sababu hata si hata yeye mwenyewe ndio mnaongeanga na yeye, alafu hata mama yake na hata mimi naongeanga na wazazi wake nawaambia maneno vile iko, na wamesema hawezi rudia tena, hata yeye mwenyewe amesema hivyo, na tumeongea hata na wazazi wake hata na mandugu zake wameniambia tu ni mara ya mwisho tu, wacha tu akuje. Kama yeye mwenyewe ako na akili atakuja kutulia kwa mlango. Wewe akuje tu na awachwe tu, umwangalie tu, wakae tu vile yako tu.
Sasa nataka nikuulize.
Nauliza tu.
Unajua, wakati ninasema unajua wewe ndio ninakinga. Mimi najua ninasikika Kenya mzima. Lakini sasa acha nikuambie, nenda akuje na madawa kutoka kwao. Unajua wewe huoni makosa yenye tunakukinga.
Hawezi kuja na si hata wewe utakuwa ukiona vile maneno iko.
Okay, we Kariuki, kile babako anakwambia ni kwamba ameona huyu msichana na ameona tabia zake na anajaribu kukukinga wewe kama kijana wake, lakini wewe huoni hayo mambo yote, wewe unampenda tu eh?
Amwache tu akuje tu.
Okay, kwa hivyo mzee,
Halo.
sasa wewe umesema ikiwa wanaweza ishi kwingine ni sawa, lakini sio kwa boma yako eh?
Sababu kulingana na ile mambo ninajioneaga, huyo bibi yake anakaa saa ingine kama mwenda simu. Na sasa mimi hiyo mambo ndio nafanya ama waje hata kama wanipee miaka 2 nifikirie mambo yake.
Okay, mimi nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time inaenda na tunakaribia karibia saa 3. Kwa hivyo sijui mzee, msimamo wako wa mwisho ni kwamba asirudi kwa boma lako, lakini kama anataka kuishi naye wanaweza ishi kwingine eh? Okay, Kariuki, una uwezo wa kutafuta nyumba kwingine uishi na huyu mke wako, kwa sababu wewe unasema unampenda, unamjua na amebadilika,
Kwa saizi ni ngumu, lakini angemwacha tu akuje tu amwangalie tu vile atakaa mara ya mwisho tu, last chance.
lakini amekataa. Sasa tufanye namna gani?
Baba,
Halo.
Ungempatia tu mara ya mwisho tu akae tu kwa mlango tu muone tu vile yako tu, kulingana vile atakaa tu utakuwa unaona labda atakuja abadilishe tabia na mara ya mwisho tu, si ati mara ingine tena tusema mara ingine mara ingine. Hata yeye mwenyewe ameona. Unajua ile wakati zingine anaendanga tu kimchezo mchezo tu, unamwambia akae, anaenda anakuja tena anaenda. Lakini hata saizi yeye, hata mimi sijai, amesalienda mwezi wa 11 wa last year na sijai mtumia hata shilingi moja yangu. Mimi namwacha tu yeye ang'ang'ane na mambo yake. Sasa hizi watoto ni wagonjwa, mtoto huyo mkubwa ameenda.
Haya, bwana Kariuki, tulia, mzee aongee kwa sababu nataka kumaliza. Kwa hivyo mzee, unasemaje maneno ya mwisho? Amelia tena, umkubali?
Mimi sijakubali. Mimi nasema nipewe miaka 2.
Haya.
Nipewe miaka 2 nifikirie, sababu kulingana na vituko vyenye nimefanyiwa amefanya huyo mwanamke.
Haya. Haya, tumekupatia miaka 2 mzee. Kariuki, sikiza wanajambo wawapatie ushauri.
Kama
Itakuwa sasa ni round and round and round and round. Mzee amesema pewe miaka 2, nimempatia. Kwa hivyo wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri kuhusu hiyo kesi. Najua wengi wamepitia masaibu kama hayo. Unapata kwamba umeleta mke nyumbani lakini mzee ama hata mama mkwe. Ni kama ile ya jana, mama mkwe anakataa, anakataa tabia zake na mambo kama hayo.
Kweli.
Kijana anasema ana uwezo wa kukomboa nyumba kwingine ama kutafuta kwingine, lazima mlete tu kwa ile boma. Na boma najua ni kwa mzee na sheria ni kwa mzee.
Kweli.
Yeye ndio Supreme Court, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio Maraga.
Kwa hivyo yeye ndio kila kitu pale. Kwa hivyo kijana akileta msichana ambaye tabia zake ni potovu, mzee anasema ako na haki ya kumkataza. Na pia amesema analinda huyu kijana wake kwa sababu kijana wake labda haoni.
Kijana wake.
Yule msichana ni kama mwenda wazimu. Ni msichana ambaye anaweza amka tu siku moja anasema nataka kurudi Nandi saa hii. Nipatie ni pesa. Hata bila kushauriana, bila kukaa chini kuongea na mambo kama hayo. Mara sijui nataka kuchoma nyumba, mara nataka kuleta vurugu. Kwa hivyo mzee anasema yeye ameona mbele, lakini kijana anasema mimi nampenda, ako na watoto wangu wawili vijana, sasa ako kwa njia panda. Hebu toa maoni yako msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.